GumzoKichwani.
Katika kurudi kwake kwa nadra na matarajio makubwa mbele ya umma, Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta alizungumza na taifa kuhusu masuala ya umoja wa kitaifa, heshima na uongozi wa kisiasa. Baada ya kujitenga na shughuli za umma kufuatia kumalizika kwa utawala wake, Uhuru alifanya kurudi kwa maana kipekee wakati wa ordination ya kiaskofu na usimikaji wa Askofu Peter Kimani kama askofu mpya wa dayosisi ya Embu. Tukio hili lililofanyika mjini Embu lilimpa rais mstaafu fursa ya kueleza mawazo yake kuhusu hali ya kitaifa na anga ya kisiasa ambayo imejaa mgawanyiko na machafuko yanayozidi kuongezeka.
Asante sana.
Uhuru Kenyatta, ambaye kwa kiasi kikubwa amekaa kimya kuhusu siasa za kitaifa tangu alipoachia madaraka kwa Rais WilliamRuto, alitumia fursa hii kutoa ujumbe mzito kwa viongozi wa nchi. Akizungumza mbele ya mkusanyiko wa wahubiri, viongozi wa kisiasa na wananchi, Rais mstaafu aliwasihi viongozi kuheshimu Wakenya, akisisitiza kuwa heshima kwa watu ni muhimu kama wanatarajia kuheshimishwa pande zote.
So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima.
Ujumbe wake ulikuwa wazi: uongozi wa kweli unajikita katika kutumikia na kuheshimu watu unaowaongoza.
Yote ni heshima. Wewe wapatie heshima na watakurudishia hiyo heshima mara 20, mara 100.
Katika hotuba yake, Uhuru alizungumza kwa joto la udhabiti kuhusu uhusiano wake wa kibinafsi na Askofu Peter Kimani. Alielezea kama rafiki wa karibu.
Rafiki yangu, ndugu yangu wa miaka mingi, kwa hiyo cheo ambayo amepata.
Ishara hii ya kumuunga mkono rafiki yake wa kanisa ilikuwa zaidi ya utaratibu tu. Ilikuwa ni ishara muhimu ya uwepo wa ushawishi wake unaoendelea katika eneo hilo. Wakati makongamano waliposhangilia kwa furaha alipoonekana, ilikuwa wazi kuwa uhusiano wake na watu wa Mlima Kenya bado ni imara. Kuonekana kwa umma kwa rais mstaafu kulikuwa ni kurudi kwa maana kubwa kwa jukwaa la kisiasa, ambapo alikuwa amejiepusha na hali ya kisiasa inayoyumbishwa tangu alipoondoka madarakani. Kurudi kwake kunakuja wakati wa mvutano mkubwa wa kisiasa, hasa katika eneo la Mlima Kenya, ambapo hadhi ya Rais WilliamRuto imekuwa ikiendelea kuterereka. Kuna hisia inayoendelea kuongezeka miongoni mwa Wakenya kwamba nchi inaweza isiende katika njia sahihi, na hii inazua maswali kuhusu uwezekano wa marekebisho ya kisiasa katika mandhari ya kisiasa. Kurudi kwa Uhuru kunakutana pia na kipindi cha machafuko ya kisiasa, ambapo maendeleo ya hivi karibuni yameibua maswali kuhusu mwelekeo wa baadaye. Katika kile kilichoonekana kama maoni ya kificho kuhusu hali ya sasa, rais mstaafu hakusita kushughulikia changamoto za kisiasa zinazokabili taifa. Ingawa hakushiriki moja kwa moja katika mijadala ya kisiasa inayoendelea, maneno yake yalionyesha kwamba anafahamu mabadiliko ya mwelekeo.
Tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya. Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani.
Alizungumza kuhusu umuhimu wa umoja mkubwa na umuhimu wa kushughulikia masuala ya kitaifa kwa njia ya mazungumzo na kuelewana badala ya mgawanyiko wa kukabiliana. Kadri mivutano inavyokuwa na maneno ya kisiasa yanavyokuwa ya kupingana, aliwasihi viongozi kuonyesha uvumilivu na kuelewa zaidi. Alisema kumekuwa na kelele kubwa katika midahalo ya umma, jambo alilolielezea kama lisilozalisha matunda.
Mambo ya spidi spidi hii na makelele siwezi siku hizi, inanipatia headache.
Kauli hii ilionekana kuwa ni ukosoaji wa kimya kimya wa mgawanyiko wa kisiasa unaongezeka nchini Kenya, na labda wito kwa njia ya kistaarabu na heshima katika kushughulikia masuala ya kitaifa. Hotuba ya rais mstaafu pia ilisisitiza kujitolea kwake kuwa mtazamaji katika hali ya kisiasa ya sasa, akitambua changamoto zinazoikabili nchi, lakini pia akidumisha msimamo wake wa upendeleo. Maneno yake yalikuwa amejipanga kwa uangalifu ili kuepuka mgongano moja kwa moja na utawala wa sasa.
Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. Na kusikia radio tu.
Lakini pia alisisitiza msimamo wake kuhusu umuhimu wa umoja, heshima ya pande zote na ushirikiano wa kujenga.
Tuombee nchi yetu. Tuombee amani.
Tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi.
Kurudi kwa Uhuru Kenyatta kwenye anga ya umma kunaashiria zaidi kurudi kwake binafsi. Ni wakati wa tafakari kwa taifa. Kadri nchi inavyoshughulikia machafuko yake ya kisiasa, Wakenya wengi wanatafuta mafunzo na mwongozo kutoka kwa historia. Maneno ya Rais Mstaafu yanatoa kumbukumbu ya umuhimu wa uongozi unaotoa kipaumbele kwa ustawi wa watu, unaoheshimu thamani za kidemokrasia na anayekusudia kujenga badala ya kugawanya. Kwa njia nyingi, ujumbe wa Uhuru ni wito wa maridhiano ya kisiasa na uponyaji wa kitaifa. Ingawa nchi inaweza kuwa katika kipindi cha kutokuwa na uhakika, msisitizo wake kuhusu umoja na heshima kwa wananchi wote ni kumbukumbu ya wakati mwafaka kwamba njia ya mbele haipo katika kukabiliana bali ni katika ushirikiano. Kadri Kenya inavyosonga mbele, changamoto kwa viongozi wake itakuwa kuzingatia wito huu na kushirikiana ili kurejesha imani kwa mustakabali wa taifa. Kadri Uhuru anavyoendelea kujiepusha na migogoro ya kisiasa moja kwa moja, kurudi kwake katika maisha ya umma na wito wake kwa umoja ni pamoja na tafakari kuhusu historia na maono na matumaini ya siku zijazo. Mandhari ya kisiasa ya nchi inaweza kuwa inabadilika, lakini thamani za heshima, umoja na kudumu kwa watu zinabaki kuwa muhimu katika safari ya nchi kuelekea amani na ustawi. Jina langu ni Saulthoya na hii ni TSK Media KE. Asante.
GumzoKichwani. TSK Media KE, your gateway to exciting experience.